Bwana asifiwe sana. Na si wanafunzi tu wa St. Mary's, na mwingine ambao pia na mwanafunzi au na mwanafunzi nyumbani, unaweza ukapanga mstari ili kwamba tuweze kuombea. Haleluya. Na mbele yangu tuna peni hapa, naomba wachungaji mtakuja kwa haraka, tutaziweka mbele za Bwana ili ya kwamba watakapoingia chumba cha mtihani wana peni ambazo zinasindikizwa na maombi ya madhabahu. Karibu wachungaji, tuombee peni hizi. Naomba mhudumu mmoja tafadhali aje kufungua hizi peni tuweze kuziombea. Riska bate lobo makarisko telakabato riska bakata mako.
Kuabudu wanaimba Bwana wastahili Bwana wastahili, sema wanakuabudu
Haleluya. Nyosheni, weka katikati hapa hivi, weka katikati hapa. Kwa nafasi katikati hapa, tupate nafasi kuliombea kwa pamoja wote. Haleluya. Mchungaji Sale, karibu kwa maombi.
wanaimba Bwana wastahili
Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki jina lako, tunalitukuza Bwana. Asante kwa ajili ya kalamu hizi Bwana, tunapoenda kuziambukiza nguvu kutoka madhabahuni Bwana, tunaachilia nguvu ya kiungu iliyo hai katika kalamu hizi Bwana. Watoto wanapoenda kuzitumia kalamu hizi Jehova, ninakusihi neema yako ya ufahamu ikawe juu yao. Kila roho za hofu, mashaka, kila roho za usaulifu zikakome ndani yao katika jina la Yesu. Bwana, ukawajalie watoto wetu wakafanya vizuri, wakafaulu wanapoenda na peni hizi Bwana, ikawe ni kiwakilishi cha nguvu zako, zikaende na jina lako Bwana. Tunaachilia uwezo wa nguvu zako zikaende pamoja na kalamu hizi katika jina la Yesu. Tunaziweka wakfu Bwana mbele zako kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen.
Amen, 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 amen. Asante, asante, asante. Haleluya. Kabla hatujagawa kalamu hizi, nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Askofu Madoshi kutoka kule Shinyanga, atakuwa na neno fupi kwa ajili ya wanafunzi hawa tukisindikiza na maombi. Karibu mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu wa vyombo, nipe utulivu kidogo hapo. Tunamshukuru Mungu kanisa, sisi tuko tofauti na Wayahudi. Wayahudi wao walianza na kazi wakamaliza na kuabudu. Lakini kanisa tukapewa neema ya kuanza na kuabudu ndipo tuende kwenye kazi zetu. Manake tunaanza kuabudu kwanza, tukishaabudu tunatamka kila ambacho tunataka Mungu atusaidie, ili wiki linapoanza kwenda tuna Mungu tayari, tumemwambia Mungu kwanza, kuliko tofauti na Wayahudi. Wao walianza na kazi, wao wakamaliza na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaanza na kazi huna Mungu, ukaanza na masomo huna Mungu, kwao Wayahudi. Lakini sisi kanisa tumepewa neema hiyo. Mtu mmoja aseme amina, kwamba
Amen.
Amen.
tunaanza na Mungu kwanza, tunamwambia Mungu kwanza kila ambacho Mungu atusaidie.
Oh yes.
Tunapoenda kuingia wiki, tunaingia na kazi huku Mungu tulishamwambia.
Amen.
Wanafunzi wanaenda masomoni, Mungu tulishamwambia. Na
Hallelujah.
hiyo neema ni ajabu sana.
Oh yes.
Semeni amina kwa bei ya jumla.
Amina.
Amen.
Niseme kidogo alafu tukaombe Mungu kwa ajili ya wanafunzi hawa. Nisikie kidogo hapo. Ukisoma maandiko, nisikizani kanisa. Mungu hufanya kazi na mtu aliyesoma. Mungu hufanya kazi na mtu aliye na elimu. Yaani katika mambo makubwa ambayo Mungu anataka kuiachilia duniani, hushughulika na walioenda shule.
Oh yes.
Nisikie. Ukimchukua Musa, Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 7, nisisomewe, ile sura ya 7 mstari wa 22. Musa akasoma huko Misri, akachukua elimu yote ya Misri, na hapo walikuwa wanamtarajia awe mfalme wa Misri. Mungu akamwangalia, huyu ananifaa, nimpe matumizi makubwa ya kukomboa Waisraeli, kuwapeleka katika nchi ya Kanani. Akamtafuta mtu aliyeenda shule akarudi, mtu msomi.
Oh yes.
Na ukiangalia Agano la Kale ni pekee Musa.
Ni pekee aliyetuandikia vitabu vingi. Wengine wamejaliwa kitabu kimoja kimoja kimoja, lakini Musa kwa usomi wake Mungu akampa neema akaandika vitabu vitano. Ukirudi Agano Jipya unamkuta Paulo. Paulo alikuwa msomi kuliko maelezo, na huyo ndio amepewa neema kwenye Agano Jipya kwa usomi wake, ametuandikia nyaraka 13.
Amen.
Hakuna mwingine ni isipokuwa utamkuta Luka, Daktari Luka. Luka alikuwa amesoma. Luka yeye ndiye ametuandikia vitabu viwili, Injili ya Luka na Matendo ya Mitume. Hakuna mwingine. Wengine naishia sura moja yenye mstari michache, naishia hapo. Lakini Mungu anatumia wasomi. Semeni amina wapendwa wangu.
Amina. Oh yes.
Ila tu wasomi wakijivunia usomi wao wakamwacha Mungu, ndipo Mungu anatafuta sasa wasiosoma. Na lengo lake anapowatafuta wasiosoma kuwazoofisha hao wasomi kwa sababu wamemwacha Mungu. Kusudi la Mungu ni watu wamtukuze Bwana, ni watu wamsifu Bwana. Wakiacha kumsifu Bwana, Mungu anainua mawe. Lakini sio kusudi la Mungu asifiwe na mawe, ni wale waliokusudiwa wameacha, ndipo anainua mawe. Nataka nikutangazie hivi, kusoma, Mungu awabariki wazazi wote mlio invest kwenye elimu. Semeni amina kwa bei ya jumla.
Amen. Amen.
Mungu awafanikishe kwenye kazi zenu ili watoto waende shule, watoto wafanikiwe. Ndugu zangu, nimalize kukwambia elimu ya ajabu kwenye Biblia. Ukimsoma Paulo anasema hivi, ile Timotheo wa pili sura ya pili matumizi mstari wa 23. Anamwambia Timotheo, Paulo anamwambia hivi, ujiepushe na maswali yasiyo na elimu, maswali ya upuuzi. Yaani chochote Paulo anakiona kisichokuwa na elimu anaanza kuona huo ni upuuzi. Anamwambia mchungaji Timotheo, ujiepushe na maswali yasiyo na elimu. Maana yake yenye elimu hayo ndio shika. Hebu semeni amina.
Amen.
Elimu ni ya muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ni msomi. Sema amina.
Amina.
Anataka watu wake wawe na nini? Na ufahamu. Kwa kumaliza ndio tukaingia kwenye maombi kwa namna hii. Kwenye Biblia elimu imetajwa mara tatu kwa sura hiyo hiyo na kwa mstari huo huo. Ukisoma Methali ile sura ya 4 mstari wa 13, mshike sana elimu. Ukienda Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, anasema uwe na bidii katika kusoma. Ukienda Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13, anasema uniletee vitabu nataka kusoma. Yaani unaona ajabu, Mungu ameweka kwenye elimu sura ni hiyo hiyo, mstari ni huo huo, waandishi tofauti. Mungu ni wa ajabu kwa sababu anataka tufanikiwe katika masomo. Na baada ya kusema hayo, Bishop wangu, baada ya kusema hayo kwa habari ya elimu, tunatangaza madhabahuni hivi, haya maombi tunapoenda kuombea watoto, tunatarajia kuona mafanikio makubwa, watoto
Amen.
Amen.
wanaenda kufanikiwa.
Amen.
Tunatarajia kuona mambo makubwa, watoto wanapiga A, A, A za
Amen.
Oh yes.
kutosha.
Hallelujah.
Na huu ufunuo Bishop wa kalamu hizi,
Hallelujah. Ndio. Ndio.
watoto watakapozibeba, mchungaji wangu watakapozibeba watoto hizi kalamu, upako wa kutoka madhabahuni, kwa sababu tunaanza na Bwana ndipo tuendelee sasa kwenye mambo yetu.
Ndio.
Nguvu ya Mungu inaenda kuingilia kati na watu wanaenda kufanikiwa watoto wetu.
Hallelujah.
Oh yes.
Hallelujah.
Karibu Bishop wangu, maelekezo ya
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Anasema mshike sana elimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana wazazi ambao hawa wote ni watoto ambao wana wazazi wao wameamua kuwekeza kwenye elimu. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi watoto, wazazi watoto hao. Haleluya. Ninaomba hizi kalamu tutazigawa. Ninaomba tupite katikati kuepusha usumbufu katikati, tutagawa kalamu moja moja. Baada ya kugawa kalamu hizi, mpite katikati ya watu wasije madhabahuni, katikati ya watu hizi kalamu, halafu tutafanya maombi maalum kwa ajili ya mitihani yenu.
Zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu,
Watu waongezeke tafadhali, watu waongezeke.
zaidi ya tuombavyo, zaidi ya Unaweza kufanya, unaweza, sema zaidi, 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 unaweza, unaweza kufanya, unaweza, sema zaidi ya tuomba, zaidi ya, zaidi, unaweza Bwana Yesu, unaweza, unaweza Bwana, Baba unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda yaliyo unaweza Bwana, mwambie tena riboshaka, Baba unaweza, unaweza kufanya, Baba unaweza leo, Bwana unaweza, yaliyo Baba unaweza Bwana, unaweza Bwana, yaliyo sema zaidi, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza, zaidi, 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 unaweza Bwana, unaweza,
Haleluya. Wale ambao bado tupo, tunaweza tukachukua baadaye kidogo. Naomba tuwahi kwa ajili ya watoto ambao wanaenda kujiandaa kwa mitihani. Naomba wachungaji tutapita katikati yao kuwawekea mikono ili Bwana aende kuwabariki na kuharibu kabisa mipango mibaya adui juu ya maisha yao. Neema ya Mungu ikasimame ili ya kwamba akaweze kuvuka salama kwa utukufu wa Bwana. Wachungaji, naomba jipange kwenye mistari tafadhali, tusaidiane kuwekea mikono kwa haraka ili ya kwamba neema ya Mungu.